Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, alhikdu min amali shaitan, kinyongo ni miongoni mwa kazi ya sheitani. Wa yuaddi bisahibihi ila alkhusrani fi dunya wal akhirah, na kinyongo kinampelekea huyo mtu apate hasara katika hii dunia na kesho akhira. Alhikdu maradun udalu, kinyongo ni maradhi mabaya, min amradhi alqalbi, ambayo ni miongoni mwa maradhi ya moyo. Yukhsha ma'ahu an yatasarraba al-imanu min hadha alqalbi almarid, inahofiwa mwanadamu atakapokuwa na maradhi ya kinyongo yatakwenda kuharibu na kusambaratisha imani yake katika moyo wake. Wewe angalia tu, mtu ambaye ana hasad, mtu ambaye ana chuki na mwenzake, mtu ambaye ana kinyongo na mwenzake, mara nyingi imani yake huwa haiwi sawa. Imani yake ni ya mtihani mtihani. Kwa sababu gani? Yule unayemfanyia kinyongo anaweza kufikwa na shida na matatizo, akaja kwako wewe ndugu yake Muislamu, akakwambia, ndugu yangu, nina matatizo kwenye familia yangu, nina matatizo katika nyumba yangu, naomba unisaidie msaada fulani. Kwa sababu wewe una kinyongo, kwa sababu wewe una hasad, kwa sababu wewe una chuki na yule ndugu yako Muislamu, hauwezi kumsaidia abada na abada, bali ile shida aliyokuwa nayo kwako ni nini? Ni furaha. Utaonyesha mbele yake kuonyesha ya kwamba unashare huzuni na yeye. Pole ndugu yangu, wallahi ningekuwa na uwezo ningekusaidia, lakini kumbe uso unaonyesha kitu tofauti na moyo unaonyesha kitu ambacho ni tofauti. Ndio maana nikasema mwenye chuki na kinyongo na hasad, imani yake haipo sawa, kwa sababu kama imani ipo sawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyosema, moyo safi ni ule ambayo kwamba una sifa ya uchamungu, una sifa ya usafi, hauna madhambi, hauna hasadi na mtu wala haumdhulumu mtu. Ungekuwa umesimama kwenye mstari huo kama kweli wewe ni Muislamu wa kisawasawa.